Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Nsia Peniel Mushi, nimetokea Intel kwa Mrombo.
Karibu.
Namshukuru Mungu kwa mambo makubwa mawili Mungu alionitendea. Ya kwanza amenipa baraka ya nyumba. Nyumba nimejenga.
Umejenga nyumba. Hongera.
Nitarudi nyuma kidogo kwenye mwezi wa saba tarehe kwenye 2020 mwezi wa saba ndo mara ya kwanza kwenda kanisani kule Ngaramtoni. Mtumishi wa Mungu kuna kipindi walikuwa wananunua eneo hili, tulikuwa na hela kidogo sana. Akawa amesema kwamba mwenye ile kumkopesha Mungu kwa ajili ya kununua kile kiwanja cha Mungu.
Kununua lile eneo ambalo sasa hivi tuko hapa.
Ndio.
Sawa.
Nilifanya vile. Kwanza nilikuwa nimefuatana na mtoto, mtoto akaniambia mama, si unataka kujenga? Mkopeshe Mungu. Usikii mtumishi wa Mungu anakuambia mkopeshe Mungu.
Fadhali hata watoto nao wasaidia injili huko. Twende.
Amina. Nikatoka mbele nikaandika jina, nikatoa kile ambacho nilikuwa nacho. Lakini cha ajabu nilishangaa sana Mungu. Nilienda kuangalia kwanza ile ramani. Mbona hela ni kubwa sana alafu mimi naanzaje kujenga? Nikasema ngoja nitafute kwanza sadaka nipeleke pale kanisani kwenye ile madhabahu kwa sababu ni mara ya pili ndo naenda.
Ndio.
Sasa kufika siku hiyo ulikuwa umesafiri. Nikaumia rohoni sana, nikasema narudi na hii sadaka. Kufika usiku kwenye mida saa 8 nikaota, yani umenitokea. Kwanza kwa nasema nimekaa kama kibarazani. Ukaniambia leta ile sadaka yako. Dadangu nikamuelezea, akaniambia ni Mungu kapokea nini? Kapokea, yani amekubali sadaka yako. Kwa hiyo ufanye nini?
Sawa sawa.
Uende. Namshukuru Mungu kwa sababu nimejenga nyumba ilikuwa kama imeota, hata mtaa wananishangaa. Nyumba nzuri, msichana mdogo hivi umejenga nyumba kubwa hivi, wananishangaa.
Vuka Yordani ndio hivyo.
Amina. Amina. Ushuhuda wangu wa pili namshukuru Mungu. Na nirudi nyuma kidogo, nilishakuja kushuhudia hapa, ilikuwa ni mwezi wa 4. Nikiwa najenga ile nyumba, niliumwa kitu cha ajabu. Nikawa nasikia sauti ikiniambia kabisa hautakaa kwenye hiyo nyumba, utakufa. Kwa hiyo ile ikawa inanipa hofu sana. Lakini nilimshukuru Mungu kulingana na hii madhabahu na maneno ya Mungu ambao mtumishi wa Mungu alikuwa akisema, Baba Elibariki Sumbe, kataa aibu na mauti. Nikawa natembea na lile neno. Lakini namshukuru Mungu nimeona faida ya hayo maneno aliyosema. Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu kwa kunipa promotion kazini. Kuna kituo ambalo nilikuwa nasimamia kama supervisor.
Sawa.
Nilivyokuwa nasimamia, tatizo likatokea katika lile eneo langu, wawili wakasimamishwa kazi. Kusimamishwa kazi, kuna hadi viongozi wa ngazi za juu wa upande kwangu mimi wakawa wananipiga vita nifukuzwe kazi. Nimeitwa ofisi makao makuu Dar es Salaam, nimefika, nimekaa karibia wiki mbili. Najua kabisa nafukuzwa kazi, lakini nakumbuka yale maneno, kataa aibu na mauti. Nikasema kweli Mungu, nimeenda pale Vuka Yordan kweli, mimi ni nani kweli? Nishindwe kweli, yani kabisa nishindwe niaibishe, haiwezekani. Kweli nilimshukuru Mungu, nikaendelea kumwomba Mungu. Cha ajabu nilipitishwa kila ofisi, finance manager akaniambia umepewa barua yako ya promotion. Nashangaa. Promotion tena na wakati mimi nasimamishwa kazi.
Badala kwenda kusimamishwa kazi ya kufukuzwa kazi ukapromotiwa.
Ndio nikapata promotion. Namshukuru Mungu. Sasa shetani pale nikawa nasema hapa mwezi wa 12, mwezi wa kwanza tarehe 1 nataka nihamie.
Twende.
Sasa nataka nihamie.
Ndio.
Shetani akanipiga kwenye uchumi, nikakosa hata nauli. Nikimwangalia mzee yuko Kongo. Sasa hana hata nauli, ananiambia kwamba kuna matatizo nimepata na mimi huku kuna dereva toka ingia nyuma ya gari, nimenyang'anywa pasipoti yangu, hela zote wamechukua, sina chochote. Sasa mimi nahamishaje vitu? Nikasema Mungu wangu mimi nafanyaje? Kweli Mungu naibika. Nimekaa tarehe 1, tarehe 9 nikashangaa tu kuna baba mmoja alikuja pale kazini. Nikamwambia baba, samahani, mimi nataka nihamishe vitu vyangu. Hapo sina hata shilingi 10. Nikamwambia nataka nihamishe vitu vyangu. Akaniambia kwani unavitoa wapi? Nikamwambia vinatoka Boma kuja wapi? Kuja huku kwa Mrombo Intel. Akaniambia hapo Boma, hapo Boma Ng'ombe Kilimanjaro.
Ah, Boma Ng'ombe wilaya hai oh.
Kwa sababu ndio tulikuwa tunaishi kule.
Oh.
Kwa hiyo nikatoka kule, nikashangaa yule baba tukaniambia gari ipo, siku yote ambayo unataka kuchukua vitu vyako we niambie. Nikamwambia baba hata sasa hivi. Akampigia yule dereva, dereva akamwambia sina nafasi sasa hivi. Akaniambia basi kesho. Nilipiga simu nikahamishiwa vitu bure. Namshukuru Mungu sana.
Oh, hongera sana.
Na sawa.
Hongera sana. Amen. Amina.
Asante baba, Mungu akubariki sana. Lakini na nilivyoanza kulala kwenye ile nyumba Nikaa naota ndoto za ajabu, mara nyumba imebomolewa hapa, sijui mara imekaa, sijui pale imekaaje. Lakini nilivyokuja kwenye ile matamko ya Jumatano, kwenye ile Isaya 60 mstari wa kwanza na Isaya 60 mstari wa 11, niliendelea kusimamia lile. Kuanzia ile Alhamisi niliota ndoto ya furaha. Sina hela, naona kama kuna hela nimeweka sehemu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Jambo la kumshukuru Mungu. Mungu akubariki sana.
Hongera sana. Mungu akubariki pamoja na mume wako. Amen. Barikiwe sana. Amen. Mpe Yesu makofi. Kama unaishi na Bwana, unajua saa nyingine watu wameokoka, unakuta Bwana yuko kule na wewe uko hapa. Maadamu kuna amani, mshukuru sana Mungu. Maadamu kuna amani. Mume anaweza akakuruhusu, mama we nenda, na mimi bado niko huku. Maadamu kuna amani, mshukuru sana Mungu. La pili, hata kama hamjaunganishwa ndoa, mlikuwa duniani, lakini sasa mlishaunganisha wenyewe. Lakini ikafika mahali mkampenda Yesu. Wazazi pande zote mbili wanatambua kwamba ninyi mmeoana. Naomba sana, sio swala la kusema kwamba lakini hatujafungiwa ndoa. Huyo ni mume wako na huyo ni mke wako. Paulo anaandika kwenye waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 10. Asema kwa wale waliooana, wale waliokwisha kuoana, hapa na waagiza, sio mimi ila Bwana, mtu asimwache mke wake. Kwa hiyo naomba sana sana sana, wakija kanisani au wakienda kanisani, wanawekewa utaratibu na watumishi wa Mungu, wanabarikiwa ndoa yao. Si ni sawa? Nafikiri message imesha kwenda.